Hapo tunapimwa kabisa.
Juu sisi ndio tunagonjeka, si ndio unaenda pale OC unapata haifanyi, unaambiwa lazima utoe do kwa mfuko.
What's up, good people? Kama kawa, I am your host, Shalom Kariuki, and today I'm back in the CBD asking the people what they think about SHA. Is it really working? We have heard the government say that millions have registered and it is indeed working. Let's see what people on the ground have to say.
For the first time wacha nitetee gava.
Nimesikia gava inasema SHA ina work, but for real, is it really working on the ground for the people?
From the government, they're saying it's working.
Serikali wanasema inawaka, but sisi hapa kwa ground haifanyi kazi.
First of all, me SHA inanisaidia.
Because if NHIF ilikuwa inafanya vizuri, mbona wana introduce SHA?
Tulikuwa na NHIF, ilikuwa na matatizo zake. Sasa SHA ndio hiyo, tunasikia Wakenya wengi wanalia.
NHIF ilikuwa inafanya kwa sababu hizo pesa zilikuwa.
Wewe urezo, kama wewe unadanganywa na hao watu wenye wako karibu na wewe, wanakuambia inafanya kazi, huku ground haifanyi kazi.
So hiyo ndio bado haijakuwa haja supply bado kwa hizi mahospitali zingine ndogo ndogo.
Lakini hizi scandal tumesikia story, oh, sijui kuna do lost, hiyo inatumiza sana kama Wakenya.
Ni kama warudie tu NHIF, NHIF hiyo ilikuwa inafanya.
Hata juzi juzi unasikia patients wengi walistorm Afya House. Yeah? Juu ya hizo shida ati SHA haifanyi.
Na kama ni hiyo SHA, wafanye systems work towards the benefit of the citizens. Because citizens wana lose out sahi, to benefit.
Tukue pia na uaminifu na government yetu. Tuache kukuja na story za oh ilikuwa ilienda. Kwa sababu hata mwanzoni ukichukua mke nyumbani, huwezi jua tabia zake zote, lazima ukae naye ndio ujue tabia zake. So tupatie government time na mimi naamini vitu zitakuwa fiti.
Shukran sana Ali.